Mazungumzo yetu nimeyapa anwani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kinga na ufumbuzi. Kinga ni chochote anachoweza kukitumia mwanadamu kujizuia juu ya dhara lolote linaloweza kutokea. Kwa hivyo dhana ya kinga imetumika maeneo mengi sana. Hata hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zimetumia baadhi ya ibada kuziita kinga, kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyosema, as-saumu junna, saumu ni kinga, wa sadaqatu tatfi'u al-khati'a, na sadaka ni fire extinguisher inayoweza kuzima athari ya joto la makosa. Kama yatfi'u al-ma'u an-nar, kama vile maji yanavyozima joto na ukali wa moto. Kwa hivyo Mtume Muhammad kuwa kinga sio lugha mpya, si jambo jipya, na hakika hivyo imethibiti. Kwa maana chochote unachoweza kukitumia kujilinda juu ya dhara la namna fulani, kitu hicho inatosha kukiita kinga. Lakini Mtume Muhammad ni ufumbuzi. Ufumbuzi ni matokeo yote mazuri baada ya athari mbaya iliyojitokeza kwako. Ufumbuzi ni matokeo yoyote mazuri baada ya athari mbaya iliyojitokeza kwako. Na haya yote yamethibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabla ya kuja na kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo kwa sasa tumo katika musimu wa mazazi yake, wanatarikhi wanasema laqad wulida al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam baina qaumin hum ahlu shirki wa ashabu al-awthan. Alizaliwa Mtume Muhammad katika jamii ya washirikina wanaoabudu masanamu. Ma dhammahum rabitatun siyasiyan, haikuwezekana kuishi na kukusanyika pamoja kwa mfumo wa kisiasa, wala maslahatu iktisadiya, wala mifumo ya kiuchumi haikuwafanya kuwa pamoja. Shaa bainahum dhulma, ilienea baina yao dhulma. Mwenye nguvu ndiye aliyekuwa na mamlaka, alichukua jambo lolote alilotaka. Na ilithibiti kipindi hicho mwanadamu kumfanya mtumwa mwanadamu mwenziwe. Kipindi hicho ndicho alizaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika kipindi cha ujio wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mpaka ilipofikia hatua ya kuanza kazi ya utume, hayo yote yaliyokuwa katika jamii yake yaliondoka, hayo yote yalipata ufumbuzi. Alizaliwa katika kipindi ambacho mwanamke alikuwa ni bidhaa na ni mali ya mtu. Mtu aliweza kumtumia mkewe anavyotaka, kwa sababu si tu kuwa amemuoa, bali ilikuwa ni mali yake, kiasi kwamba ilifikia ikiwa amemchoka, lakini fikra yake alikuwa anaona wako marafiki zake wanaoweza kumchukua, Basi alikuwa anamuacha katika sura ambaye hawezi kutoka katika nyumba hiyo. Yeye anamwacha kuwa si mkewe na hakuna anayeweza kumuoa kwa sababu hajamwacha. Hizi zilikuwa ni hatua za udhalilishaji mkubwa kwa mwanamke, na ufumbuzi wa jambo hilo ulipatikana kwa ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pamoja na kuwa zilikuwepo sababu mbalimbali za matukio ya ufumbuzi wa jambo moja baada ya jingine. Kama wanachuoni wanasema katika kuisoma Qur'ani na kujifundisha, al-ibra, mazingatio katika Qur'ani, umumu lafdhi wa umumu lhukmi, ni ule ujumla wa tamko lililotolewa na ujumla wa hukumu iliyoletwa na Qur'ani, la khususi sabab, si kwa kuzingatia sababu iliyokuja wakati wa kutolewa hukumu hiyo. Mtume Muhammad aliwakuta wanawake ni bidhaa na ni mali za watu, mpaka ulipotokea mjadala baina yake na Bi Khawla, kama Qur'ani inavyosimulia, qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah, amesikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mashtaka na mjadala ya mwanamke aliyoko mbele yako akiwasilisha mashtaka yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kwa namna gani wanaume wanawafanyia wanawake. Hukumu iliyokuja kuharamisha dhihar na kupasisha utaratibu wa talaka, sababu ilikuwa ni Bi Khawla, lakini hili jambo limeletwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na ndipo kipindi ufumbuzi wa tatizo la wanawake likawa limeondoka. Sio hivyo tu, kama nilivyosema, Mtume Muhammad alizaliwa katika kipindi hicho kigumu katika mji wa Yathrib wakati ule kabla haujaitwa Madina. Katika mji wa Yathrib, mji ule yalipiga kambi makabila matatu ya Kiyahudi, Banu Nadhir, Banu Qainuqa na Banu Quraidha. Walikita kambi pale kwa miaka ya kutosha, na wao tayari walikuwa wamepitiwa na silsila ya mitume 17 kutoka kwao. Kwa hivyo walikuwa una utambuzi mkubwa juu ya dini, walikuwa wana elimu ya kutosha, lakini walikuwa na kiwango kikubwa cha ustaarabu unaotokana na mafundisho ya Mwenyezi Mungu na mafundisho ya mitume waliopita kutoka kwao. Na walikuja pale kama wahamiaji, wasomi, matajiri wenye mbinu ya kidunia, wakafanikiwa kuuteka mji na wakawafanikiwa kuwalaghai Waarabu wa Yathrib wakati ule wakiwa katika makabila makubwa mawili ya Al-Ausi wa Khazraj, na wakafanikiwa kumlaghai Abdullah bin Ubay bin Salul kwa ahadi ya kwamba wewe utakuwa mfalme hapa, ili wampate mwenyeji watakayemtumia katika kufanya yao wanaoyataka kwa namna nzuri, hata wenyeji wasilalamike kwamba wageni wamekuja kututawala, kwa sababu watakuwa na wenyeji ndani yake. Hili lilikuwa ni tatizo kubwa sana, na kama ilivyo desturi ya kiutawala mahali popote, ni kupunguza nguvu za wanajamii wasiweze kujiunga pamoja wakawa kitu kimoja. Kwa hivyo Mayahudi wale wakaingiza fitna na mgawanyiko mkubwa baina Ausi wa Khazraj. Allah Subhanahu wa Ta'ala Anasimulia kwa kusema, wadhkuru ni'matallahi alaykum, ikumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu iliyokujieni. Idh kuntum a'daan, pindi hizo mlikuwa maadui wakubwa. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, mkawa kwa neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndugu mliopendana. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, na mlikuwa mko njiani, mko katika ukingo wa kuhangamia kabisa na pengine kuingia motoni. Fa anqadhakum minha, Mwenyezi Mungu akakuokoeni katika hali hiyo. Nini kilichotokea mpaka Waarabu hawa wakapata ufumbuzi wa tatizo walilonalo? Ni ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hijrati Nabi sallallahu alaihi wasallam, katika ile hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akha baina almuhajirina wal ansar, alijenga udugu kati ya muhajirina na ansar, lakini pia akajenga udugu baina al-Ausi wal Khazraj. Makundi yote haya yakawa kitu kimoja, yakawa kitu kimoja, na neema iliyowajia haikuwa neema nyingine, alikuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad kwao akawa ni kinga dhidi ya tofauti walizokuwa nazo. Mtume Muhammad akawa ni kinga dhidi ya mahusiano mabaya waliokuwa nayo. Mtume Muhammad akawa ufumbuzi kwao kwa kuondoa dosari zilizokuwepo, lakini kwa kuwawekea mfumo mzuri wa kimaisha uliowafanya wawe kitu kimoja. Na baada ya muda mfupi sana watu wa Madina walifanikiwa kuanzisha serikali ya kwanza ya Kiislamu. Ufumbuzi huu ulitokana na ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimetanguliza maneno haya ili kujustify kwa nini nikachagua anwani ya Mtume Muhammad ni kinga na ufumbuzi, kwa sababu tumo katika musimu wa Maulidi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Badala ya kuwa musimu wa kinga na ufumbuzi, wakati fulani umetumika vibaya musimu huu, ukawa musimu wa tofauti na makinzano baina yetu. Naamini sio jambo sahihi sana katika kumwelekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema maneno yafuatayo: ya ayuha nabii, e nabii, inna arsalnaka shahidan, hakika sisi tumekupeleka wewe uwe ni shahidi. Shahidi wa jambo lolote, hata yule shahidi anayeitwa kwenda mahakamani huwa ana sharti ya kulijua analoitiwa au walilopelekewa hapo mahakamani. Inna arsalnaka shahidan, tumekupeleka wewe Mtume Muhammad kuwa ni shahidi, kwa maana kwa ujuzi na utambuzi wowote wa tatizo walilonalo watu, wewe tunakutuma uwe ni shahidi wa jambo hilo. Usiwe shahidi tu ukalijua jambo hilo kisha ukakaa kimya. Wa mubashira, tunakutuma wewe uwe baada ya kujua hali halisi ya wanajamii yalivyo, mubashira, toa taarifa njema na muhimu ambazo wanajamii wanatakiwa kuzifuata. Wanadhira, usitoe tu taarifa muhimu wanazotakiwa kuifuata ukasahau tahadhari na mapungufu ambayo wakiyafanya yanaweza kuharibu mazuri yote wanayofanya. Inna arsalnaka shahidan Wa mubashiran wa nadhira, ufanye kazi ya kutahadharisha yepi hayatakiwi kufanywa, yepi ni muhimu kuyafanya, yepi mtu awe tayari kuwa na subira nayo, yepi mtu awe tayari kulalamika, yepi mtu asilalamike hata kama kakosewa. Chukua mfano wa maneno haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, minal islam, ni katika Uislamu, an tu'tiya man haramak, kumpa aliyekunyima, wa ta'fu amman jahila alaik, na kumsamehe aliyokufanyia jambo la kijinga. Hili ni katika Uislamu. Mafundisho haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanajenga mazingira kwa wanajamii kwamba upo wakati mtu kwa sababu ya bahati mbaya au kwa sababu ya uchoyo wake au kwa sababu ya hofu yake juu ya alichonacho, anaweza akakunyima msaada uliotazamia utaupata kutoka kwake. Kwa sababu miongoni mwa sababu za mtu kujizuia kutoa msaada kwa mwingine ni kama anaposema mshairi, innal bakhila wa in afada ghina latura alayhi makhayila alfaqri. Mtu bakhili hata kama atakuwa na mali nyingi sana, latura alayhi makhayila alfaqri, utaziona kwake alama za ufakiri. Innal bakhila, hakika mtu bakhili, wa in afada ghina, hata kama atakuwa tajiri, latura alayhi makhaila alfaqri, kwake utaziona alama za umasikini. Hii ni tabia ya kibakhili. Bakhili anaweza akaogopa kutoa kitu kumpa mtu kwa hofu tu kwamba alichonacho kinaweza kikaisha. Kwa hivyo anaweza kushindwa kutoa msaada kwa sababu ya kuhofia alichonacho pengine kitakwisha. Mtume Muhammad anatufundisha kwamba tabia hii mwanadamu akiepuka nayo basi atakuwa nayo mafanikio makubwa sana. Mahali pengine unasema innal bakhila, hakika mtu bakhili, lau raa saila, ikiwa atamuona muombaji anakuja, hofu anayopata kaannahu ru'ban rasulul manun, anaona ni kama vile malaika wa mauti anakuja kumtoa roho. Ana mamilioni ya shilingi, kuna mtu kaweka kopo mbele anataka 50 tu, lakini atapata hofu ya jambo hilo. Na ndio maana mahali pengine Mwenyezi Mungu akasema waman yuqa shuhha nafsi, mwenye kuondolewa tabia ya ubakhili katika nafsi yake, faulaika humul muflihun, huyu ataishi kwa furaha sana. Ukija kumuomba kama hana, anakwambia sina tu, basi kesi imekwisha. Lakini hajifungii ndani kwa sababu ya kuogopa kuombwa. Mtume Muhammad anasema hivi, minal islam, ni katika Uislamu, an tu'tiya man haramaka, kumpa aliyekunyima, wa ta'fu amman jahila alaik, na kumsamehe aliyekufanyia jambo la kijinga. Mwenye tabia za namna hii, maana yake anao wepesi mkubwa sana wa kuishi na wengine bila ya tatizo la namna yoyote. Kwa sababu gani? Waarabu wanasema jubilatil qulubu hubbu man ahsana ilayhi, nafsi ya mwanadamu hulazimika kumpenda anayoifanyia vizuri. Kwa hivyo, kwa kumpa mwenzio kidogo ulicho nacho au kumpa kidogo katika kikubwa ulicho nacho, mtu huyu kwako umenunua nafsi yake na ridhaa yake, umemlazimisha kuwa mlinzi wa mali yako, umemlazimisha kuwa mpenzi wako kwa sababu ya kumsaidia tu, jambo ambalo ni muhimu sana katika maisha yetu ya kila siku. Allah subhanahu wa ta'ala anatufundisha juu ya mtume huyu, ya ayuha nabii, ewe nabii, inna arsalnaka shahidan, hakika sisi tumekutuma wewe Tumekupeleka wewe uwe ni shahidi, ushuhudie wanajamii wanavyoishi, ujue wanavyoishi, ujue matatizo walionayo. Mubashira, toa taarifa muhimu za muhimu wanazohitaji kuzifanya wanajamii yao ili waishi vizuri. Wanadhiran, lakini pia watahadharishe na mambo ambayo wakiyaepuka maisha yao yatakuwa mzuri. Wadaiyan ila Allah, tumekutuma wewe walinganie, waelekee kule anakotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wadaiya ila Allah biidhnihi, wewe uwe mlinganiaji kuwaelekeza watu kule anakotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasiraja munira, lakini uwe taa, uwe kiongozi unayetoa mwelekeo, watu waone mwangaza wa maisha yao, ni namna gani wanayokwenda nayo ndiyo yaliyo na mafanikio kwao, wala sio kuwalazimisha mambo. Lasta alaihim bimusaitir, si kazi yako kuwalazimisha mambo, ila wewe ni kuwafundisha katika namna ambayo picha nzuri ya maisha yao wataiona katika maisha yao, na alhamdulillah wakiishi hivyo maisha yao yatabadilika. Nilianza kusema hivi, laqad wulida al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam baina qaumin hum ahlu shirki wa ashabu al-awsan. Alizaliwa Mtume Muhammad katika jamii ya washirikina wanaoabudu masanamu, ma dhammahum rabitatun siyasiyan, hawakuunganishwa na mifumo ya kisiasa wala maslahati al-iqtisadia, wala mifumo ya kiuchumi haikuwaunganisha wakawa kitu kimoja. Dhulma ndiyo ilikuwa imeenea kwao. Alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ufumbuzi wa hayo ulipatikana. Alipohamia Yathrib, ufumbuzi wa kasoro za Aus na Khazraj ulipatikana. Ubaguzi wa mgeni kwa mwenyeji uliondoka. Allah subhanahu wa ta'ala anasimulia dhana ya watu kuhamia eneo fulani. Leo hapa sisi Tanzania tunalo tatizo la wahamiaji wote wakiwa Tanzania, wahamiaji ya jamii ya wafugaji na wakulima. Wafugaji wanahamia maeneo kwa lengo la kufata malisho. Wakulima wanaona wahamiaji wanakuja kuharibia mashamba yao. Vita ni kubwa mpaka watu wanauana. Serikali ingefanya nini kwa kutazama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyowaunganisha Muhajirina na Ansar, wakawapokea ndugu zao? Kazi kubwa ya wakati ule na maeneo yale. Sisi tuna tatizo la wafugaji na wakulima kwa sababu ya mazingira tulionayo. Tuna wanyama wengi wa kufuga, lakini tunayo ardhi ya kilimo. Maka hakuna ardhi ya kilimo kwamba mtagombea ardhi ya kilimo. Shughuli kubwa ya Waarabu wakati huo ilikuwa ni biashara. Ilikuwa dhahiri watu wa Madina waone tatizo kwamba hao wakija wakashika kazi zetu, sasa itakuwaje? Akha bainahum, Mtume Muhammad akaziunganisha nyoyo zao, waalafa bainahum, na akawajengea mapenzi baina yao. Qur'ani inahadithia hali hiyo. Qur'ani inahadithia hali hiyo. Lilladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Anasema mali za ngawira zitapewa wale waliokuwa wenyeji katika mji wa Yathrib au wenyeji katika mji wa Madina, waliowapenda waliohamia kwao ndugu zao, lakini pia walipoambiwa wasaidieni ndugu zenu walikuwa tayari kuwasaidia. Wayuthiruna ala anfusihim, tena waliwapa zaidi ya vile walipokuwa wakitaka wao wenyewe. Waliwapa vitu ambavyo si kwamba hawavihitaji. Kama sisi leo hapa tukiambiwa jamani, kuna maafa yametokea Ikwiriri kule, kwa hivyo tunaomba tuchangie, tuwapelekee nguo, mwenye nguo, mwenye kanzu, mwenye kanga, mwenye nini.
Utaingia nyumbani kwako, utaangalia nguo gani siivai, ndio utaileta hapa tuipeleke kwa ndugu zako. Kiatu gani sasa hakinifai tena, utakileta hapa tukipeleke kwa ndugu zako. Nguo gani inanibana sasa, ndio utapeleka. Huwezi kutoa ile nguo unayotaka. Mwenyezi Mungu anasema hawa wayuthiruna ala anfusihim, waliwapa ndugu zao tena kwa kuwapendelea kuliko wao. Ulaika humus sadiqun, hawa ndio wa kweli hasa. Hawa ni wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, aliwapitisha katika darasa muhimu kiasi cha kuonana ndugu wanaopendana na wakawa kusaidiana, wakawa tayari kusaidiana bila ya kujali kwamba huyu tunatoka baba mmoja au mama mmoja. Walipendana wakawa ndugu, na alhamdulillah tatizo lao likaondoka. Akawalazimisha kufanya kazi pamoja, na alhamdulillah walifanya kazi pamoja kwa mashirikiano makubwa. Katika kipindi cha miezi 6 toka Mtume Muhammad kuhamia Yathrib, mji ule ukaanza kubadilika kutoka jina la Yathrib ukawa unaitwa Madinatun Nabi, huu mji wa Mtume, huu mji wa Mtume. Na kadri ulivyoendelea kunawiri katika hali hiyo, ukahama kuwa Madinatun Nabi ukawa Madinatul Munawwara, Madina inayonawiri, inayovutia, kila mtu angetaka aje pale. Kwa sababu gani? Maisha ya wanadamu yameshughulikiwa kwa namna nzuri, tofauti za wanadamu zimeondolewa, kasoro za wanadamu zimeondolewa. Mtume Muhammad akawa kinga ya tofauti baina yao, lakini pia akawa ni ufumbuzi wa matatizo waliokuwa nayo. Allah subhanahu wa ta'ala mahali pengine anasema maneno yafuatayo: laqad manna Allahu 'ala almu'minin, hakika ameneemesha Mwenyezi Mungu kwa waumini. Kule Mtume Muhammad rahmatan lil alamin, kule ilikuwa wadhkuru ni'matallahi alaykum, ikumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu iliyokujieni. Wakati ule neema ya Mwenyezi Mungu inawaijia watu wa Yathrib, wakati ule bado sifa ya kwamba wao ni waumini sawa sawa haijawa, lakini ikaja neema ya Mwenyezi Mungu. Wanachuoni wanasema hivi, neema ni kila kizuri anachoweza kupata mwanadamu, lakini nikibaki katika sura ya neema, inawezekana neema hiyo hiyo kwako siku moja ikawa matatizo. Sisi tunapata neema ya wake, tunapata neema ya watoto, lakini huja ukatokea mtu akauawa na watoto wake. Ile neema aliyopewa na Mwenyezi Mungu ikawa ndio neema hiyo hiyo. Anajisemea watu wa pwani, udandao ndio ukubwagao. Kuna mtu anapewa neema ya fedha nyingi sana, basi kwa neema hiyo hiyo ikawa ndiyo sababu ya maafa yake, ama mwenyewe akabadilika kwa sababu ya fedha kuwa nyingi, ama watu wakazitamani fedha zile wakaja wakamdhuru. Neema hiyo inaweza ikakudhuru. Lakini ikifikia neema inakwenda kwa muumini, tunahama kwenye tatizo la kutafsiri Kiarabu kwenye Kiswahili, sababu Kiswahili kina umaskini kidogo. Kiswahili tunasema njaa inauma, sindano inauma, uchungu wa kifo unauma. Sasa huko kila kitu ni kuuma tu. Hili ni tatizo la msamiati wa Kiswahili kwamba mbu anauma, mbwa anauma. Hivi mbu na mbwa wanavyouma wanauma sawa sawa? Kwa sababu ya umaskini wa msamiati tunatumia hivyo hivyo, mbu anauma, mbwa anauma, nyoka anauma, sawa sawa. Hata ukipigwa mkuki unauma, hapa ukifiwa uchungu wa kifo unauma, kuuma tu kuuma. Hili ni tatizo la msamiati kwenye lugha ya Kiswahili. Lakini tukitafsiri neema Kiswahili tunasema neema, maana ndio utohozi ulivyo. Lakini laqad manna Allah, lugha ya Kiswahili hatuna neno lingine, tutasema ameneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini neema kwa anwani ya neema na neema kwa anwani ya manna ni neema mbili tofauti. Neema ya manna, wanasema wanachuoni, ni neema ambayo Haina namna ya kuleta mabadiliko ya kukusumbua, hata haiwezekani. Laqad manna Allahu ala almu'minin, ameleta neema ya kudumu na ya milele Mwenyezi Mungu kwa waumini. Neema gani? Idh ba'atha fihim rasulun min anfusihim, pale alipopeleka mtume miongoni mwao, mwanadamu mwenzao, yatlu alaihim ayatihi, akiwasomea aya zake, wayuzakihim, na akiwatakasa kwa matatizo mengi ya kijamii ambayo yasiposhughulikiwa yanaweza kuleta tatizo. Yasiposhughulikiwa yanaweza kuleta tatizo. Chukua mfano Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mwaka wa 8 wa Hijra alitoka yeye na watu kadhaa kwa ajili ya kwenda kufanya hija na umra Maka. Kufika kule wakaziwiliwa mpaka ikafikia ukaandikwa mkataba wa Hudaibia. Mkataba wa Hudaibia ni masharti baina ya pande mbili kwamba ninyi kaeni Madina na sisi tunakaa Maka, huku hamna kuja tena, msije hapa ila baada ya miaka 10, na mkija hapa hakuna mambo ya kusilimishana. Mtu aliyoko Maka akija Madina arudishwe, mtu akiyoko Madina akija huku Maka aruhusiwe tu. Ulikuwa ni mkataba wa namna hiyo, uliandikwa mkataba wa Hudaibia. Katika uandishi ule wanasema 90% makafiri walijipendelea wao katika kuandika, na Mtume akasema yote nimeyakubali. Masahaba wananungunika huku hawashindwa tu kwa sababu ni kiongozi wao. Bwana Mtume naye bwana anakubali kila kitu bwana. Haiwezekani anakubali kila kitu. Wakaona bwana hapana, tusisengenye ndani ya nyoyo, tumwambie Mtume, Mtume mbona unakubali kila kitu bwana, unajipendelea? Akamwambia bwana, hivyo hivyo walivyotaka wacheni iwe hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Kule Maka wako ndugu zenu, nani atawalinda? Utawalinda mkataba huu. So nasema hakuna kupigana sisi na wao kwa miaka 10. Maana yake wenzetu walioko Maka wameshindwa kutoka, wataishi kwa amani na salama. Mtu wa Madina akenda Maka aruhusiwe, mtu wa Maka akenda Madina arudishwe. Kwa maana gani? Mtu wa Madina wanamtafsiri kuwa ni Muislamu, akija huku Maka eneo la ukafiri aruhusiwe, ila kafiri akitamani kwenda kule akatazwe, asije akawa Muislamu. Mtume akasema hilo nimekubali vile vile. Naeleweka vizuri eh? Masahaba walipomuoja akamwambia hebu tulieni, tulieni kabisa, ili jambo wala msiwe na shaka nalo. Alhamdulillah, wale Waislamu wachache waliopo Maka wakawa wanaishi kwa uhuru na amani. Sasa wanaishi kwa uhuru na amani, mpaka walio Maka wakawa wanatamani maisha yao, wanasilimu wakiwa pale. Makafiri wakasema, unajua huu mkataba tumechemka hapa, unajua hawa sasa tumewapa nafasi hao, wanafanya kazi kubwa kweli. Sasa bana, hapa hakuna cha kuzungumza hapa bana, tunauvunja kiaina aina, tunauvunja kiaina aina. Wakauvunja mkataba wao wenyewe. Mtume Muhammad mwaka wa 9 akaja na watu 10,000. Makafiri wa Maka wakasema, kwa namna tulivyofanya kwenye mkataba, Mtume itakuwa kajua mambo haya na ndiyo maana kaja na watu wengi. Mimi hapa mjini sikai, anayetaka kukaa akae, mimi sikai, naamini lazima atakuja kulipa kisasi. Mtume anakuja kwa ajili ya kufanya umra tu. Amefika pale anaukuta mji mweupe. Vipi, watu wamekimbia? Wamekimbia nini? Wanasikia unakuja na watu wengi, kwa namna walivyofanya mkataba wamevuruga, wanaamini lazima utalipa kisasi. Akawakusanya waliokosa pa kwenda, akiwauliza, ehe, jamani, hivi fikra yenu mimi naweza kuwafanya nini?
Wanajitetea, wewe mtu muungwana bwana, mstaarabu bwana, kweli tumekukosea, hatutegemei utatufanya chochote. Jibu la Mtume lilikuwa nini? Idhhabu wa antum tulaqa, nendeni, mmeruhusiwa, mko huru, mko huru, mkitaka kufanya lolote nendeni tu. Mmenielewa vizuri? Huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu hiyo Mtume akasema sasa tufanye jambo moja tu. Hawa waliokimbia hawa bila shaka wana mpango wanakwenda kufanya. Nyinyi mlioko hapa mko huru, mkitaka kuwa Waislamu kuweni, mkitaka kuendelea kuwa makafiri endeleeni. Ila waliokwisha toka, kila atakayetaka kuja hapa, visa ya kuingia hapa ni la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Imetolewa tamko wakati huo mpaka hivi leo tunavyozungumza, hapakuwa na wanasiasa wala wanaharakati waliosema sasa utatulazimishaje kuwa Waislamu? Mimi sikuwa, nyinyi si mmekimbia wenyewe bwana. Sasa ili tuwe salama hapa, ukitaka kuja hapa, tiketi ya kuingia hapa ni la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Kaleta ufumbuzi wa mji wa Maka kiulaini, hakuna tatizo la namna yoyote. Some mazingira ya jamii ilivyo, wa mubashiran wa nadhira, katoe taarifa muhimu wanazotakiwa kuzifanya Waislamu, wahadharishe Waislamu vitu gani wanatakiwa kuviepuka. Wadaiyan ila Allah, na uwalinganie watu waelekee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala biidhnihi, kwa njia zile anazozitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe wasiraja munira, uwe ni taa inayotochi inayoangazia wapi watu waelekee, wapi waelekee. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana hapa akasema Mwenyezi Mungu, lakad manna Allahu ala almu'minin, hakika Mwenyezi Mungu amewaletea waumini zaidi ya neema, sio neema hii, ni zaidi ya neema, kwa sababu haitokuja kuwa na mabadiliko muda wa kuwa wewe ni muumini, umemkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hautoharibikiwa kwa kumfuata Mtume Muhammad kamwe, haitatokea. Hutaharibikiwa kwa kumfuata. Neema hiyo haina upande wa pili kwamba kuna siku neema hiyo itakugeuka, ila tu ukiwa sio muumini. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema laqad manna Allahu 'ala almu'minin, Mwenyezi Mungu ameleta zaidi ya neema kwa waumini. Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, kwa kuwatumia mtume anayetokana na wao, yatlu alaihim ayatihi, akiwasomea na kuwafundisha maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wazakihim, na akiwatakasa kwa kumwambia mambo ya muhimu ambayo haya mkiyaepuka tunatoboa. Wayuallimuhum alkitaba walhikma, ambaye amewafundisha kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na namna bora ya kukitumia kitabu hicho. Maana yake ni kuliweka kila jambo mahali linapotakiwa. Yuallimuhum alkitaba walhikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Kabla ya kufundisha mtume, kabla ya kuja neema hii, walikuwa katika upotevu mkubwa kabisa, walikuwa katika mazingira magumu kabisa. Kama inavyofahamika pale Maka walikuwa wanatamba kina Abu Jahali. Hebu lisikia hata jina lenyewe Abu Jahali, lakini ndio alikuwa anatamba, yani baba ya watu wajinga, lakini ndio alikuwa anatamba. Umeelewa vizuri eh? Wenyewe wakimwita Abul Hikma. Sasa huyu si Abul Hikma, huyu Abu Jahali bwana. Naelewa kwa vizuri? Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa maelezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni neema kwa waumini, sio na mabadiliko. Hakuna wakati utajutia kumfata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mahali pengine Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema maneno yafuatayo: wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwaadhibu watu wa anta fihim, na wewe ukiwa pamoja nao. Wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun, na hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwaadhibu watu na hali ya kuwa wanamuomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanachuoni wanasema hivi, sunna ya Mwenyezi Mungu iko hivi: kila ambapo alitaka Mwenyezi Mungu kuwaangamiza watu, hakuwaangamiza na mtume aliyemtuma yuko pale. Angalia kesi ya Nuhu, Alipotaka kuwaangamiza watu wa Nuhu kwa sababu ya ukaidi wao, akamwambia Nuhu, tengeneza safina na waambie kila anayekufuata aingie katika safina. Nataka kugharikisha mji yote, mji mzima, dunia yote nataka kuigharikisha kwa maji. Watakaosalimika ni hao watakaopanda kwenye safina hiyo tu. Akaanza kutengeneza safina. Anatengeneza safina, watu wanaingia kwenye maskhara. Nuhu kachemka, siku hizi kaanza useremala tena, kazi ya utume imemshinda, kaanza useremala. Wanaona chombo chenyewe kinazidi kuwa kikubwa. Huyu bwana ana wazimu. Na miongoni mwa watu waliokuwa wakichangia kusema ana wazimu ni mkewe Nuhu. Nyie hamjui mambo nilionayo humo ndani, mbona makubwa? Hiyo ya kutengeneza safina hiyo barabarani hapo. Sasa wewe meli inakaaga nchi kavu. Haya, alipoifikisha hapo, anaiburura vipi kuifikisha mtoni au kuifikisha baharini? Meli yenyewe ndio hiyo, na kila siku anatengeneza inakuwa kubwa tu. Ana greda gani, ana kreni gani ya kuitoa hiyo meli mpaka ifike baharini? Mke wake anawathibitishia watu kwamba ni mwenda wazimu kwa kuonyesha haya, nyie si mnayaona huku nje, humu ndani mimi mwenyewe mwenda wazimu huyo. Naeleweka vizuri? Lakini alhamdulillah alipokamilisha kuitengeneza safina akamwambia, sasa chukua kila kiumbe mbea mbili weka humo ndani, na kila waliyekuamini ingia nao mle ndani, kwa sababu wakati wa hukumu sasa unafika. Wala msihangaike kuibeba ile meli itafikaje kwenye mali. Nyie ingieni humo ndani, fungeni na mlango wa kuingilia, tulieni muone shughuli zangu. Mara ikaanza mvua, watu ngoja tukalime leo, hii hamna kulima hii. Imenyesha mvua mpaka ardhi ikashiba maji, ardhi nayo ikaanza kutoa chemchemi za maji, imeshiba inatoa. Mara safina inaelea inaondoka. Nuhu anamwambia mwanawe, irkabu maana, njoo upande na sisi hapa. Mwanaye anamwambia saawi ila jabali yasimni min alma, baba wewe tulia tu, mimi nitapanda mlimani huko mambo yote. Nuhu anamwambia la asimata alyawm, leo hakuna kinga leo. Habari hii haina mlimani wala haina juu ya mti. Wakanat min alghabirin min almughraqin, akawa na katika walio ghariki. Mwenyezi Mungu akateremsha adhabu yake. Anasema wanachuoni ni sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anapoadhibu watu basi mitume na watu wema huwa anawaondoa, kama ilivyokuwa kwa Luti ndivyo ilivyokuwa hivyo hivyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipopanga sasa kuangamiza watu wa Luti, akamwambia Luti na wanaomwamini, ondokeni katika mji huu, sababu mnataka kufanya shughuli hapa, na huko mnakokwenda mkisikia kishindo asigeuke mtu. Mkigeuka huku tena unaweza kuathirika hata kwa vumbi tu. Naelewa vizuri eh? Ehe. Ukenda kweli umeokoka, lakini macho ushapofuka kwa vumbi. Usigeuke, nenda. Ukenda nendeni, huko nyuma kuna shughuli nafanya. Akawaangamiza wote waliokuwepo pale. Ni sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufanya hivyo. Lakini watu wanasema hivi, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kuadhibu watu na mtume uko hapo. Hii ilikuwa ni kinga ya kuadhibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwepo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wama kana Allahu mu'adhibahum, hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kuadhibu hao wa umati wako hata kama wewe haupo. Wa hum yastaghfirun, na wao wanamtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanachuoni wakasema maeneo yote mawili yanafanya kazi mpaka leo. Wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kuadhibu Waislamu wa leo na hali ya kuwa wao wameshikamana na suna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani? Agizo la Mwenyezi Mungu kule lilisema hivi, ya ayuha nabii inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran Wada'iyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira. Hiyo ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad tumekutuma wewe shahid, uwe mtaalamu kwa Waislamu, soma mazingira na mahitaji yote ya kijamii yaliyopo. Mubashir, sawa sawa, shahidan wa mubashiran, toa taarifa muhimu wanazotakiwa Waislamu kuzifanya, wafahamishi ya muhimu wanayotakiwa kuyafanya, kipi wasifanye, kipi wafanye. Nilikutajieni mfano wa jambo moja tu alilolisema Mtume Muhammad kwetu. Inawezekana katika maisha yetu yuko mmoja mchoyo mchoyo, kumfanya asiwe mchoyo sio kumnyima na yeye, hapana. Min alislami an tu'tiya man haramaka, ni katika Uislamu kumpa aliyekunyima. Yule aliyekunyima wazi wazi, mpe wazi wazi. Hilo ni somo kubwa sana kwake. Akibaki peke yake atakuwa anasutwa na tabia yake, kesho hawezi kufanya jambo la namna hiyo. Sio kwako, hawezi kufanya jambo hilo kwa mtu mwingine. Nitakupeni mfano hadhi. Katika hukumu za Kiislamu, mtu aliyezini na ikawa hana mke, hukumu yake inasemaje? Huyo mwizi bwana, mimi nakwambia mzinifu bwana, mbona unania bwana, au mkukate mkono? Mtu aliyezini naye hana mke, samahani, kwani nyie mmesilimu lini? Najua nisije kuwa nazungumza na watu kumbe wamesilimu jana. Mzinifu hana mke, hukumu yake nini? Anapigwa bakora 100. Wapi? Anapigwa bakora 100 hadharani. Naelewa mzuri eh? Ngoja nikuonyeshe falsafa hiyo. Mzinifu mpige bakora 100 hadharani mbele za watu, kisha mwache. Siku akitulia, mmempigia hapa Kariakoo, kaamua kwenda kukaa Kiburugwa huko, alafu ikatokea mtu anamwangalia hivi, rohoni mwake anasema, oh bwana, mbona ananiangalia sana? Alikuwepo nini siku napigwa kule, na itakuwa alikuwepo. Umenielewa vizuri eh? Huyu atalindwa na kila jicho la mwanadamu, atalindwa na kila jicho la mwanadamu. Lakini serikali yetu inasema hivi, mbakaji anafungwa miaka mingapi? Na miaka 30. Mbakaji mfunge miaka 30. Mbakaji si ndo mzinifu huyo? Miaka 30. Katika miaka 30 umpe chakula kila siku, miaka 30. Gharama unatoa nani? Yeye, unatoa wewe. Katika miaka 30 umpe mahali pa kulala, miaka 30. Ukiulizwa nimemfunga. Akiugua umpeleke hospitali, haki za binadamu, miaka 30 unamtibu. Naelewa vizuri? Lakini pia lazima umwekee na askari wa kumlinda, shifti tatu kwa masaa manane manane, askari watatu kwa siku, na wenyewe unatakiwa uwalipe mshahara. Gharama zote hizi za nini? Mpige bakora 100, mwache pale. Chakula atatafuta mwenyewe, mahali pa kulala atatafuta yeye mwenyewe. Na kama tunataka kinga ya matatizo mengi tulionayo, tuzingatie maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu uko ushahidi kwamba wako ambao wamepata ufumbuzi. Aus na Khazraji, Muhajirina na Ansar walipata ufumbuzi na matatizo yao yaliondoka, na alhamdulillah kwa ufumbuzi ule mpaka leo sisi tunajinaki katika Uislamu kama vile Mtume Muhammad aliwahi kufika pia Dar es Salaam. Tumepata ujumbe wa Mtume Muhammad kwa namna bora kabisa, namna ya kufaa. Kama tutamtazama Mtume Muhammad kama ni kinga na ufumbuzi wa matatizo tulionayo. Sisi tunayo matatizo mengi wakati huu, lakini jawabu letu liko kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika kipindi hichi cha msimu wa Maulidi, badala ya kubishana na kuvutana, hebu tuangalie fursa zilizopo kwa Mtume ambazo zitatupa ufumbuzi wa yale yanayotukabili katika maisha yetu ya kila siku, Ili tuweze kupata maisha bora na mepesi ambayo hayana usumbufu. Nimekupeni mfano mdogo tu wa neno la Mtume Muhammad aliposema minal islam an tu'tiya man haramak, ni katika Uislamu kumpa aliyekunyima. Unaweza ukadhani Kidar es Salaam ni ufala. Sasa mtu akakunyima wewe unampaje ufala huo? Minal islam, hiyo ndio katika Uislamu. Ili kumfanya huyu asifanye jambo hilo tena hata kwa mtu mwingine. Amekunyima wewe mpe, alafu msamehe aliyekufanyia jambo la kijinga. Badala ya kugombana naye, badala ya kumtukana, badala ya kumwambia fala, wewe msamehe. Hilo jambo litakuwa donda kwake, litakuwa deni kwake, hata kulipa wewe tu, atamlipa mtu yeyote. Kama wanavyosema mafundisho ya Mtume Muhammad, ikiwa mtu amekudhulumu fedha zako, basi badala ya kwenda Msimbazi, we samehe tu. Ukisamehe si maana yake zile hela utapata, utakuwa hujapata, lakini jambo hilo kwako utakuwa umemtia adabu mtu yule, hatomtapeli mtu mwingine tena. Kwa vipi? Ikitokea amekukuta mahali umekaa na mtu alafu akapita, akilini mwake itakuwa yule bwana lazima anamwambia mambo aliyomfanyia yule, atakuwa anamhadithia tu, mimi si nimemzika yule, itakuwa anamhadithia tu. Kwa hivyo we hata ukiwa haupo, akikutana na yule bwana anamuogopa, anajua huyu bwana habari zangu anazo, kumbe nyie mlikuwa mnaongea habari nyingine kabisa. Kwa hivyo we utadhibiti tabia yake, hatotapeli tena, na hasa kila aliyokuona unaye ataamini habari hizo umeshamwambia. Unamrekebisha mtu kwa namna nzuri sana. Haya ni mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yanaweza kutufanya tupate ufumbuzi wa matatizo mengi tuliyokuwa nayo. Ndugu zangu Waislamu, mada yetu niliipa anwani Mtume Muhammad ni kinga na ufumbuzi. Nimetoa mifano kwa kupitia aya na hadithi, lakini pia maneno ya wanachuoni, lakini matukio halisi yaliyotokea wakati wa Mtume Muhammad, kama vile maisha ya Aus na Khazraji, na kama vile maisha ya Muhajirina na Ansar, na hata maisha ya makafiri walipomtoa Mtume na wakati waliporudi ni kwa namna gani walipata ufumbuzi wa jambo hilo. Na alhamdulillah, mji wetu wa Maka umekuwa leo ni mji wa Kiislamu, haruhusiwi mtu yeyote kuingia. Chimbuko lake ni wakati ule wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokubali kukubali kusaini mkataba wa upendeleo wote ukimkandamiza yeye na kuwapa nguvu makafiri, akasema mimi na ukubali huo huo. Ingelikuwa masharti katoa yeye, watu wangesema bwana turudi mezani, bwana turudi mezani kabisa, haiwezekani. Lakini mambo yote wamepanga wao, kurudi mezani ikawa haiwezekani tena, wakaona kwa kweli bwana tumemkosea, ni afadhali tumpishe hapa akae. Kwa hivyo makafiri wanaweza kukupisheni mahali popote pale kama mtazingatia mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mujibu wa ratiba zetu na darsa zetu, alhamdulillah tunasogea karibu ya adhana. Naomba niishie hapo kwa sasa, nisubiri maswali yenu kwa sababu mbili au tatu. Sababu ya kwanza ya maswali yenu, inawezekana lahaja yangu imepishana na mazoea ya lahaja mnazotumia. Huwa tunatofautiana lahaja hizi. Ukienda Unguja ukisema mfereji wanaelewa bomba la maji. Ukija Dar es Salaam ukisema mfereji wanaelewa mtaro wa maji. Sasa ukisema mfereji huu mbaya na humu ndani kuna Waunguja na kuna Wadaa, inawezekana ukawachanganya. Kuna huyu kaelewa hivi. Sasa mazungumzo yangu inawezekana kwa lahaja nimekuchanganya, kuna mahali hukunielewa. Lakini la pili, hii ni dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana nimeteleza mahali, unayo nafasi ya kuweka sawa eneo hilo. Lakini lugha ya eneo la tatu, inawezekana hukunisikia vizuri, kwa hivyo ungetaka uniulize mahali fulani. Kwa msingi huo, inshallah baada ya dhana tutapata fursa ya maswali yetu, kisha tutahitimisha mada yetu inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.